Achana na kama mtu. Aste aste, usiwe na pupa sana.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna.
Oh, yeah.
Nani? Eh, Lisa.
Nililaumu kila usiku,
Lisa,
nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa
mimi nilijua tu kama ni wewe.
Unajua jana jambo letu liliharibika, alafu mimi mwenzio nilikuwa tayari nishaingia mchezoni.
moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha,
Akaja kidudu mtu akaharibu kila kitu, na si unajua mapenzi na stress ni vitu viwili tofauti.
ukaniambia mimi ni wako. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika.
Sawa, usijali, maana mimi mwenyewe nilikuwa tayari kuja kipolipoloa.
Bado nakupenda roho.
Leo usiku utakuwa na wa kwetu, nitahakikisha nafanya kila mbinu nije chumbani mapema.
Mhm. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi mwenyewe nina hamnayo, yaani nitahakikisha niilize, alafu maji yakimwagika nitayadiki mwenyewe.
Vipi lakini nguvu zipo?
Da, yaani kuhusu hilo wewe ondoa shaka, yaani mimi hapa nguvu zipo za kutosha, yaani za kushente. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, usiwaze. Amna, acha tu tufanye swala usiku, maana si unajua Mariamu yupo, mtu mwenyewe atabiriki yule.
Basi sawa, nitakusubiri.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi.
Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika. Bado nakupenda roho, ingawa hunijibu tena.
Kweli makubwa. Kwa hiyo muamua tuletee mlinzi. Alafu mbona sura yako sio ngeni? Ah, nimekumbuka. Ulikuwa unafanya kazi na Dondola pale gereji.
Ndio, mimi nilikuwa nafanya kazi na Dondola, lakini mimi kule nimefukuzwa kazi.
Oh, ulifukuzwa. Kwa hiyo hapa getini ndio uliona pa kukaa. Na kwa nini iwe hapa isiwe sehemu nyingine?
Hapana, ndiye Tola. Mimi nimesunguka sana, yaani nimesunguka, nimegonga geti nyingi sana na ndio nimefika hapa nikapata kazi.
Jamani, kumbe wewe ni Masai. Na ilikuwaje ukawa fundi? Au na wewe ndo wale wale? Na kwa nini umeamua kuja hapa? Au Dondola kakuleta? Umetumwa eh?
Hapana, yani ni kazi tu imenileta. Hamna mtu alinituma wala ni.
Sawa. Naomba uwe makini na uniangalie vizuri sana. Kazi yako ipo mikononi mwangu. Umenisikia?
Halo. Safi bro, ni aje? Kama kawa. Ile issue nimefanikiwa kupata kazi. Ndio. Ndio. Naam. Ndio nakusikiliza. Sawa, niko makini sana, niko makini. Sawa braza, mimi nitaifanyia kazi. Haina noma.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama
Lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Achana na kama tu. Aste aste, usiwe na pupa sana.
Tina. Tina.
Wewe si Mariam? Yaani kila siku unatukatisha tu sisi, yaani mimi sikuelewi kabisa.
Hamna bwana. Si unamjua Mariamu asije akaingia huko.
Lakini mlango si umefunga?
Mlango mimi nimeufunga. Hata kama yani yule akianza kusumbua pale, mimi nikiwa mchezoni atanikata kabisa, atanitoa kwenye stimu zangu.
Basi baadaye.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Akukoni.
Tina, ulikuwa wapi? Nilikuwa nakutafuta.
Hebu niache. Au ulikuwa unanitafutia nini? Unataka nini?
Mimi siwezi kulala peke yangu, nimeota ndoto mbaya. Naogopa turudi nyumbani.
Hivi una shida gani? Kuanzia lini na leo kama mara ya pili ukaogopa kulala peke yako? Wewe unalala na mimi wewe? Eh?
Nimeota ndoto mbaya sana na kuomba twende tukalale wote.
Sitaki, hebu niache na sipendi usumbufu wako. Unanipigia pigia makelele, unapiga makelele ya nini sasa? Wewe nitakuumiza sasa hivi. Sipendi ujinga, nitakuumiza, nitakukata makofi. Naona kabisa unataka kunizoea, unataka kunipanda kichwani.
Basi sawa, kama hivyo tu nimpigie simu Brian kwa sababu hata sipati msaada wako.
Yaani na iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho usumbufu wako sitaki. Sitaki mazoea kabisa na wewe. Usinizoee dogo. Yaani sijui upoje wewe. Unapenda sana kukata stimu wenzio. Tuondoke huko.
Mbona uniacha?
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea.
Kwa hiyo wewe unajua kabisa unatembea na Dondola, alafu bado unajifanya rafiki yangu.
Sasa nikwambie kitu na kwanza, mimi sikujua kama Dondola ni eneo. Alafu mbaya zaidi tulikutana kule kwenye maeneo yetu. Si unajua vizuri uoga search kiki.
Mimi nilijua toka siku ya kwanza ulikuja nyumbani kwangu. Alafu hebu nikuulize swali, penti bado lipo au limeshapita?
Mimi sina mahusiano kabisa na mume sasa hivi.
Yaka ukimbia sana huruma. Sasa aibu huu na usikiano.
Sasa aibu ya nini? Alafu nikuulize swali. Hivi umeachana na umalaya au bado unauendeleza?
Wewe naomba usinitukane mshenzi.
Mjinga ni wewe Mariam, tena mpumbavu haswa, uliochanganya kaka na mdogo. Unatembea na Brian huku unajua wazi kuwa Dondola ni mdogo wake. Sasa mimi na wewe nani mjinga?
Sasa kama hawezi show au labda hawezi kutunga maji.
Eti show haiwezi, labda kwako. Mbona kwangu anaiweza?
Namsie. Sitaki kuendelea kujibizana na wewe hapa. Kwanza mtoto wangu kachoka hiyo majibizano yako.
Na haya dada wewe, hiyo mimba ya laana eh? Hivi unafikiri ni familia gani itakupokea wewe kwa uchafu uliofanya? Unajua kabisa Brian na Dondola wote ni ndugu, alafu wote kapita nao. Dada una aibu wewe. Ilo una haya binti na bado. Alafu usijisaulishe kwamba mimi na wewe ni chama kimoja eh? Na laiti ungejua wote hao mimi nawajua vizuri, wala usingejisumbua ovyo.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi.